Patanisho, yule ambaye ningependa tumpatanishe asubuhi ya leo. Ujumbe wake anasema Radio Jambo patanisho. Mimi naitwa Joshua, ana miaka 27. Naomba kupatanishwa na anti yangu, yani sistake mamangu, anaitwa Jael ambaye ana miaka 45. Nilikosana na shangazi March 2023 wakati babu yangu alifariki na mimi ndiye kikwazo kwao. Naomba mambo yasuluhishwe ili waweze kuelewana tena, na akanipatia namba ya anti. Kikwazo sijui anamaanisha nini. Anasema mimi ndiye kikwazo kwao. Okay, kwa hivyo bwana Joshua, wacha tukupigie simu utueleze kinachoendelea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo nampigia Joshua mara moja moja kwa moja ili tuweze kusikia kesi yake na tuone vile tunamsaidia.
Please enter your password. Thank you.
Lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kupatana na waweze kusameana. Kwa hivyo naomba Joshua.
Hello.
Joshua, habari gani?
Njema sana.
Nimeona hii message yako ya patanisho
Ndio.
na sijaelewa hapo unasema wewe ndio kikwazo, kwani nini inaendelea?
Okay.
Kwa ufupi tu.
Nilikosana na anti yangu last year March
Last year March, eh?
na ilipata kama wakati kuna maneno aliweza kuniambia na mimi pia nikamwambia mamangu, so wakaweza kukosana wao pia. So nilikuwa naomba tuweze nini waweze kupatanisha kwa sababu kwa sasa hivi baba yao ambao ni babu yangu alifariki jana na kuna matanga na wamekuwa walikosa kuelewana.
Sasa unataka wewe upatanishwe na nani? Sikuelewi.
Nataka mimi nipatanishwe na anti yangu Jael.
Unataka kupatanishwa na anti yako.
Ndiyo.
Okay, lakini unasema anti yako amekosana na mama yako.
Anti yangu alikosana na mamangu na pia ilipata pia tulikuwa tumekosana na yeye. So makosa yao ni different na yangu.
Okay, kwa hivyo si ati kwamba unataka anti yako apatane na mama, wewe ndio unataka kupatana na anti yako.
Mimi ndo nataka kupatana na anti yangu kwa sababu tulikosana vibaya sana, tukarushiana maneno na akaanza kaniblock mpaka kwa FB. Sasa kwa sasa hii sisi ni wajukuu huko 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 ujombani na shughuli ya matanga inataka kuendelea. Sasa nilikuwa tunaomba tupatanishwe kwa sababu wageni wa kutoka huko kwake Malemaleka huko Naivasha na huko wa Ugunja sio poa ionyeshe picha mbaya kwamba madada walikosana alafu ikatia ndani na mtoto wa ninio wa sister yake pia. So itaonyesha picha mbaya. Nilikuwa naomba tupatanishwe ili tuweze kuwa na maelewano mzuri, hata wakati tutakutana kwa matanga tuwe tunasaidiana kama familia.
Na umejaribu kuongea na yeye moja kwa moja kabla ukuja hapa patanisho?
Oh, nilijaribu before sijampigia, but tangu tukosane niliwahi mpigia, aliniblacklist akablock everything yangu, so hatukuweza kuelewana na pia huwa waelewani na mamangu mzazi.
Okay, na ni nini hiyo unasema uliambia mama yako ndio ilifanya wakakosana na anti yako?
Okay, nilikuwa na mchumba, naweza fupisha tu, nilikuwa na mchumba ambaye nilikuwa nampenda na pia mchumba wangu, so nilikuwa na feeling kama yeye ndiye alikuwa anapatia mchumba wangu fitina.
Huyu anti yako.
So kuna huyo anti yangu. So kuna time waliweza kuchat FB hapo, nikafuatilia maneno yao. After kufuatilia maneno yao nikapata conversation yenye walikuwa wamechat. So nikapata mke wangu akimwambia ati hiyo familia ya kina kijana wanakaa demon, baba demon, mama demon na mama na kijana pia demon. So mimi kumuuliza anti yangu na kumtumia hiyo, nikamwomba tu kwa njia rahisi na akawa mkali, akaanza kugombana na akanitusi, akaniambia mimi nitazidi kuoa, na hivyo ndio hivyo tukakosana, mimi pia nikamrushia maneno. So hapo ndio mimi nikarudisha hiyo maneno kwa mamangu, nikamwambia mama, anti alinikosea na aliweza kuniambia hivi na hivi. Pia mamangu akakasirika, ilipata pia wamekosana hapo nyuma, so hawakuweza kuelewana.
Nani madada wa tumbo moja, mama yako na huyu anti?
Ni madada tumbo moja, mamangu ndio first born kwao.
Nani? Oh, mama yako ndio firstborn, alafu huyu anamfuata.
Huyo anamfuata namba 4 hapo.
Namba 4 hapo. Na hao madada wengine au maanti yako wengine nao wako sawa, unaongea nao vizuri?
Wako sawa, huwa tunaelewana nao vizuri.
Na au umewaeleza haya mambo yote?
Hao wengine sijawaeleza.
Okay, hujawaeleza. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka upatane na huyu anti yako huyu ambaye mmekosana naye.
Ndio. Mimi nilikuwa nataka tupatane na huyo anti yangu juu hapo nyuma before tukosane tulikuwa tu wazuri na tulikuwa tunaelewana mpaka nilikuja nikamkaribisha kwa nyumba yangu. So hiyo tu after yeye kurudi kwake huko ndio maneno maneno ikaanza yeye na mke wangu. So mimi nilikuwa nafikiri yeye ndio anapatia mke wangu fitina, so ikabidi hata huyo mke wangu pia nilikuja nikawachana na yeye kwa sababu ya maneno mengi.
Haya, shikilia hapo basi nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Ndio iliharibika. So ndio.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu tumtafute anti ambaye anasema anaitwa Jael, eh?
Jael, yes.
Acha tumtafute Jael. Eh? Anti Fitina, eh? Karibu tena Radio Jambo, kituo cha Wakenya. Ni saa 2 na dakika 45 na tunaendelea na patanisho. Huyu kijana anasema angependa kupatanishwa na anti ambaye anahisi kwamba huenda alikuwa na fitina na mke wake, na pia akaripoti kwa mama. Mama naye pia akakasirika, akakosana na dadake ambayo ndio anti wa huyu kijana. Sasa ameleta utata, na unajua kuna msiba, babu ameaga pale, wanafaa kuwa wanapangapanga mazishi, na jamaa anasema angependa kuweza kupatana na huyu anti ili mambo yawe shwari katika mipango yao. Kwa hivyo ningependa kumpigia Auntie Jael tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana wasikizane, waelewane na wapatane pale.
Please enter your password.
Kwa hivyo naomba huyu Auntie Jael aweze kushika simu yetu ili kijana aweze kuongea na yeye.
Thank you.
Hello? Hello, naongea na Jael.
Eh,
Jael, habari ya asubuhi.
nzuri.
Naona najua unashangaa ni nani huyo anakupigia simu. Mimi naitwa Gidi.
Mm.
Nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mm.
Kuna kijana mmoja ambaye ni kijana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Mm. Kijana wangu
Ni kijana ya dadako.
amesema aje?
Anasema ni kama alikuwa amekukosea na anasema angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mm.
Ni huyu kijana anaitwa Joshua Ochieng, unamjua?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia ni kama hamuelewani kwa sababu kuna mambo fulani alifanya, na amesema angependa kukuomba msamaha ili kuwe na utulivu, kwa sababu najua sasa hivi mko na msiba, ili mambo iendelee vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, yuko hapa kwa line Joshua.
Hiyo Gidi.
Omba anti msamaha tusikie.
Okay. Auntie,
Eh,
habari ya asubuhi.
nzuri.
Mi naomba msamaha, nilikukosea na wewe ni kama mamangu, tumekuwa tukiongea mzuri. So mimi kama mwana naomba msamaha auntie, naomba unisamee na makosa kama hayo, naomba hayataweza, maneno kama haya ambayo niliweza kukuambia hayataweza kutoka kwa mdomo wangu.
Mm. Naona umejirudia jamii.
Naomba unisamee na makosa kama hayo tena sitawahi fanya.
Mm.
Naomba ile uhusiano ambao ulikuwa mzuri katika familia uweze kuwa hivyo pamoja, na pia hiyo shughuli ya matanga, hiyo msiba ambao umetupata, hiyo ya babu, tuweze kuifanya pamoja kama familia, kusiweze kuwa na tashwishi yoyote.
Mm. Ni sawa, bora naona umejirudia jioni.
Hii ndio kwa maana nilipiga,
Eh?
hii ndio kwa maana niliona juu vile tulikosana huko FB ukaweza kuniblock, so nilijua tu pia umeniblock, umeblock hizi namba zangu, so singeweza piga tuka communicate. That's why nilituma message kwa Radio Jambo aweze kupatanisha uhusiano wangu na wako uweze kuwa mzuri.
Mm. Na wewe mbona mwenyewe ungenipigia mwenyewe uniombe ndio nilete kwa redio sana.
Kuna time nimejaribu kupiga nikapata namba ziko zinaingia, so bado nilifeel tu unconscious kwa sababu nilijua kwamba uko tu na ile hasira ambayo tuliweza kuninio.
Tuliweza kukosana huko.
Sawa, sina maneno, lakini mambo mengine ukiongelesha mtu mkubwa ujue unaongea aje, kwa sababu hata nilishindwa. Wewe ni mtoto mwenye nimezaliwa niseme hivi, lakini mambo yenye uniongelesha ni kama unaongelesha rika yako. Ni sawa, mimi sina maneno na wewe.
Naomba tu.
Okay, Mama Jael, umemsamehe huyu kijana eh?
Nimemsamehe, lakini ajifunze jinsi ya kuongelesha watu wenye sio rika yake.
Ajifunze jinsi ya kuongelesha watu. Okay. Joshua unasikia?
Nimesikia Gidi.
Umesamehewa lakini wewe ni kijana mdogo, naona una miaka ngapi? 27. Na huyo ni mama yako, kwa hivyo unapomwongelesha lazima umuongeleshe na heshima, hata kama anajua labda mmezoeana, mnaongea kwa FB. Sisi huwezi ongea na anti yako kwa FB. Nani anaongea na anti yake kwa FB? Eh? Unasikia bwana Joshua?
Nakusikia Gidi.
Huwezi zoeana na anti yako mpaka ati una inbox, una DM, unamwambia nini maneno hapa na pale, unamrushia maneno. Hiyo ni kukosa heshima kwa anti. Hmm? Kwa hivyo Joshua, kuanzia leo tafadhali patia anti yako, huyu ni mama yako, heshima eh?
Ndio.
Kama kuna maneno ambayo umesikia, mnaongea naye kwanza. Wewe pia usikuwe mtu ukisikia maneno kidogo kidogo ushakimbia unapatia mama eh?
Ndio.
Mnaelewana na anti. Kama alifanya makosa atakwambia hapo nilifanya makosa. Kama hukuwa na makosa pia usieneze maneno. Ni sawa bwana Joshua?
Okay. Yes.
Okay. Jael. Sasa utaendelea kuongea na huyu kijana eh?
Ni sawa, mimi nimemwachilia, mimi sina ubaya naye.
Hauna ubaya na yeye. Okay, na hayo mambo yote ambayo alisema hayakuwa ya kweli eh?
Hayakuwa ya kweli, ni kwa sababu nijaribu kitu nilikuwa najaribu kurekebisha nyumba yake vile alikuwa anaishi na bibi yake.
Oh,
Sasa nilikuwa najaribu kuwarekebisha, naye sasa akawa ananichukulia kila kitu, mpaka ananitusi, anasema sijui mimi naharibu nyumba yake, mimi nimechukia. Unajua ananiambia mambo yenye hata hakuwa anafaa kuniambia, na mimi nilikuwa najaribu kurekebisha nyumba yake.
Wewe ulikuwa unajaribu tu kurekebisha nyumba yake. Okay, kwa sababu yeye anasema alikuwa nahisi ni kama wewe ndio unaleta fitina kati yake na huyo mke wake.
Wala mimi sikuwa na hivyo, kwa sababu hata yeye mwenyewe nikasema nikudanganya ya nini, kwa sababu kulingana na vile ilikuwa, mimi nilikuwa najaribu tu kuwaunganisha, kuna vile kulikuwa na mgogoro katikati yao.
Walikuwa navutana.
Sasa mimi nikaona na huyu msichana mwenyewe alikuwa mzuri, mwenye alikuwa anaishi na yeye, kuna kulikuwa na shida kidogo. Sasa nilikuwa najaribu vile naweza waweka waishi pamoja vizuri.
Alikuwa msichana mzuri. Na kwani waliachana?
Mimi sijui kama walirudiana juu sasa baba, hii mambo mimi niliacha kuongea na watu.
Oh, baada ya hayo mambo yote kulipuka ukaacha kuwasaidia. Joshua, bado uko na huyo msichana?
Hapana, alienda.
Ai, ai, ai. Sasa anti alikuwa anajaribu kusaidia msichana mzuri ukae na yeye, ukaacha kaenda. Ukaanza kulaumu anti. Joshua.
Kulikuwa na yes.
Ehe, ongea.
Kulikuwa na misunderstanding, so msichana pia alikuwa anaelewa side moja, mara kuna kelele kwa boma, hakuwa anaelewana na wazazi wangu, na pia saa zingine alikuwa ananionyesha madharau, so wazazi walikuwa wananililia kila saa, mzazi so mama na baba wanasema kati ya mimi wao ndo walikuja kupangisha hiyo boma na boma ni yao, na msichana anaonyesha madharau, so walifeel much pain sana wakianza kulia juu yangu, na nikaona hiyo ni lawama, so ikabidi tu na msichana na madharau, ikabidi tu nimruhusu tu aende. So tulikuwa tunapendana.
Okay. Haya mengine nafikiri kwamba mnaweza tatua, na wewe umri ambao umefika, wewe ni mzee sasa, kijana wa miaka 27. Kuna vile ukipata mwanadada pia unaweza mprotect kutokana na labda kuingiliwa na familia na kuweza kujua vile mnaweza ishi nyinyi wawili bila kuingiliwa na watu wengine.
Ndio.
Haya, tunamalizia patanisho. Anti amesema amekusamehe, kwa hivyo mwambie maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Anti, mimi nashukuru sana wewe kwako kunisamea, na pia naomba kwamba maneno kama haya ambayo niliweza kuyasema kukuhusu hautawahi sikia tena kwa mdomo yangu. Wewe ni kama mama kwangu, wakati hata mama hayuko, umekuwa ukinipatia advice mzuri. Naomba uwe na roho kama hiyo mzuri, na pia naomba Moja kama Mungu ataweza niwezesha, nikimaliza hiyo mambo na hiyo shughuli ya matanga, nitaweza kukutembelea hata nyumbani. Ni hayo tu, naomba uishi ukiwa mzima.
Ni sawa.
Okay, Jael, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia huyu kijana tukimalizia?
Mimi namwambia sina maneno na yeye, hata nilishaachilia hiyo maneno. Sasa tuendelee tu kuishi vile tulikuwa.
Okay, mwendelee kuishi vile mlikuwa. Asante sana, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Ni sawa.
Okay.
Asanteni sana na muwe na siku njema.